Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, watu wameweza hapa kuwataja wanawake ambao wanaharibu wachezaji wa mpira wa Yanga. Mastaa wa Bongo ambao wanaharibu wachezaji wa mpira wa timu ya Yanga. Na hii ni baada ya huyu mchizi hapa kuzungumza, ni shabiki wa Yanga kuzungumza hivi.
Pole wana Kwanza niwape pole wanayanga wenzangu, sijui umeelewa kwa hili ambalo limetukuta leo. Sawa, mpira una matokeo matatu. Hii kuna kufungwa, kushinda na kusuluhu. Leo tumepoteza, na sio ajabu kupoteza kwa mechi ya kwanza, sio maana kwamba ndo tutafungwa siku zote, hapana. Na hii ni hatua ya makundi, lakini mimi nataka nipeleke, sawa, yani shida yangu iende kwenye uongozi. Uongozi inabidi wawe makini sana, waangalie wachezaji kwa nini wanakuwa na work rate ndogo uwanjani, fitness yao ni ndogo sana uwanjani, kwa nini? Wajitathmini. Mimi nilichokigundua ni wachezaji asilimia kubwa wanatokea majumbani, wanakaa kwao, hawakai tena kambi. Sijui zamani tulikuwa wanakaa wote Avic Town, ni rahisi kuwa manage, ni rahisi kuwa control kwa pamoja, lakini sasa hivi wachezaji wa Yanga wanakutwa huko katika majumba ya starehe kwenye nini, mwisho wa siku ndio kinachotuumiza, wanakuwa very
Lakini wachezaji ni professional, hawatakiwi kuchungwa, wanajua majukumu yao.
Hapana, sio kweli. Hata timu za Ulaya tunazifahamu huko, sijui umeelewa. Kuna muda wa kukaa kambi, na sisi wa Afrika tunajijua. Wa mzungu mwachie mzungu, anaweza kujimanage, ila Mwafrika inabidi umcontrol. Hawa kipindi kile wanatokea kambini, sawa, Avic Town, kipindi cha Nabi, Yanga ulikuwa unaiona high energy inayo, high power ya kucheza kwa bidii, lakini sasa hivi unaona tumeshuka, sijui umeelewa, tumeshuka. Tutamlaumu kocha na hatupasi kumlaumu kabisa kocha wetu. Sawa.
Kwa shida ni wachezaji wenyewe.
Shida ni wachezaji kujitoa, hawajitoi. Leo mchezaji, angalia wachezaji ambao wamejitoa ni wachache. Mwangalie Pacome, mwangalie na Mudathir, lakini asilimia kubwa hakuna kujitoa, si umeelewa? Sasa tunashindaje kama kujitoa hatujitoi? Si umeelewa? Kwa viongozi wetu waliangalie, warudishe kambini, hakuna habari za kutokea nyumbani, warudishe. Gamondi alitutengenezea bomu sana kuwaruhusu wachezaji waje majumbani wakae wenyewe, walikosea sana. Sasa tunaomba wote warudi kwenye nini, kwenye kambi. Kwanza ni
So hivyo ndivyo ambavyo huu mwamba ameweza kuzungumza. Sasa hapa watu wamekuja kuwataja wanawake ambao wanaharibu wachezaji. Wa kwanza ni Karni Simba ambaye anatoka na Pacome, au sio? Ya, na watu wengi sana lakini Pacome yeye halaumiwi sana kama ambavyo analaumiwa huyu Aziz Ki ambaye anatoka na Hamisa Mobetto. Kwa hivyo kuna Karni Simba, kuna Hamisa Mobetto, kuna Nai, kuna Nicole Jobri, lakini pia kuna Gigy Money. Hawa ni wanasema wale ni top ni mastaa ambao ni top ambao wanaharibu wachezaji wa Yanga. Nicole, Gigy Money, Karen Simba, Hamisa Mobetto, lakini pia na Rushaina. Watu wengine wamemtaja pia hapa na Rushaina. Unaona bwana. Sasa baada ya kuwa watu wamezungumza hivyo na huyo jamaa pia wa timu ya Yanga kusema hivyo, yakaja akasema hongera sana Hamisa Mobetto, Gigy Money, Karen Simba, Nai, Nicole pamoja na Rushaina. Kazi mmeimaliza, tuliowaagiza wana ubaya ubwela, mmeifanya vizuri. Huyu akaja akasema pia kwamba ila wabongo bwana hawajui kuwa hata mchezo ni kama tafasiri ya maisha, kuna kupanda na kushuka. Nyie mnataka muda wote tu mfurahi. Anasema hata katika maisha haiko hivyo, mtawalaumu sana hawa wanawake lakini hawana makosa. Yakaja akasema huyu kaka anaitwa nani vile, nimempenda bure, siwezi kuishi bila yeye, mwambieni nimemfollow. Kwamba naambieni ni mfollow. Kwa sababu kwamba mimi ni mwananchi damdam, ni kwamba punguzeni lawama, sio kila siku mtafurahi, kikubwa ni kuangalia namna basi. Kwa sababu kwamba wengine wameoa majamvi ya wageni, mikosi mitupu, viwango vinashuka tu, ni huzuni. Huyu akaja akasema pia kwamba sio kwa ubaya, wachezaji wa Yanga ndo wachati wetu huko maklabu jamani. Yakasema pia kwamba tulieni, msivuruge foreni, kila mtu atailaumu Yanga kwa nafasi yake. Huyu akaja akasema kwamba Wapunguze starehe kwa kweli, shisha zimezidi na wadada wa mjini. Kwa sababu kwamba wachezaji wa Yanga wanagonga sana, mie mwenyewe eti mwenyewe nishatoka nao wawili. Kwa sababu kwamba kwani wao sio watu jamani, kuna muda na wao wanahitaji kustarehe. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kabla sababu za hovyo hizi, mbona kunywa supu hawasemi? Huyu akaja akasema kwamba wanawakuta kitambaa cheupe kila siku. Huyu anasema kwamba madawa hayo kwendeni huko. Kafungwa Manisite. Anasema ije kuwa nyie. Huyu akaja akasema ina Kibabage muda wote yupo Insta story na demu wake. Lo. Huyu akaja akasema tena huyo ndo balaa. Kwa sababu kwamba huyo ndo kanikwaza mimi, bora wangembadili mapema. Kwa sababu kwamba lakini si anakuwa kambe na simu au. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba una akili sana ise. Mimi sijawahi kumuelewa kwa kweli. Kwa sababu kwamba sitaki umbea jamani. Garasa kwamba Karen Simba na Hamisa Mobetto wakamatwe. Wanawakausha uroto wachezaji wetu. Huyu akaja akasema pia kwamba Nai na Nicole umewasahau na mke wa zamani wa Manara ambaye ni Rushaina. Huyu akasema kwamba bado hamjasema, yani mpaka mseme. Kwa sababu kwamba huu mbea umenipita mwe. Kwa sababu kwamba kumbe huyo kwamba kumbe kwamba kumbe huyo anamkausha nani tena? Ana maana gani huyo? Huyo akaja akasema nimecheka kweli kweli, wachinjwa kabisa hao, wanazingua sana wale wadada. Kwa sababu kwamba hapa ninavyoongea babu yangu kazimia mara tatu, akizinduka anasema Yanga Diarra anazimia tena. Huyo akaja akasema kwamba kwanza Aziz Ki inabidi achague kati ya Yanga na Hamisa ni nani kwake bora.